Safi balozi, karibu katika awamu yetu ya mwisho. Wacha tunaingia katika mambo ya digital based violence, na wacha tuanzishe na wimbo wake Mighty King Kong, Ladies Choice. Ladies Choice, Mighty King Kong. Yes, Ladies Choice by Mighty King Kong, the late pale, wimbo bado inatesa sana so many years after this guy departed. So hiyo ndio wosia nzuri sana. Tunaona mitandao inafanya ile mambo yake. Mighty King Kong, very good guy. Hii ni mwaka gani hii? Mwaka za kule nyuma, kule nyuma, kule nyuma, kule nyuma. Balozi, hii mambo ya digital bullying iko, digital bullying iko, ndiposa leo unakuta ya kwamba kuna washikadau wanashikana tu pamoja kuhakikisha ya kwamba mitandao haitesi watu, mitandao haitesi watu, kuna heshima katika mitandao. Kwa nini? Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu unakuta ya kwamba United Nations tu waliamua waweke hii siku ndio watu washerekee mambo ya jinsia na heshima, kwa sababu ndio jinsia moja ama jinsia zote wasilaumiane, wasitesane, na mambo itakuwa nzuri. So digital based violence pia inaitwa technology facilitated gender based violence, inahusisha mambo kama kutesa hisia za watu, feelings za watu, dignity za watu kupitia mitandao, kupitia simu, kupitia kompyuta, kupitia mapicha, ma platforms kama hizo, mambo yote ya online spaces. Ndiposa leo nakuta ya kwamba tunasimama pamoja against digital based violence kama communities, kama jamii, kama taasisi. Ndiposa niliguzia pale mambo ya mateso kazini, kama taasisi, bidhaa taasisi kama hospitali, mashule, mahali pa kazi, any institution, families na hata katika level ya watu binafsi. Tufanye hii kazi pamoja tuhakikishe ya kwamba we make digital world safer for everyone. Kwa sababu nakuta ya kwamba si safe. Si safe. As we speak, si safe. Si safe. Watu wanatumia mitandao kutukanana, kuundress people, wanaonyesha uchi za watu, uchi in quotes as in siri za watu zinafichuliwa, hakuna confidentiality anymore. Na ndiposa imesemekana hata katika WhatsApp group zingine government inaachilia hii mzigo kwa admins, mpaka siku hizi watu wameogopa. Ndio posa usichukue tu namba ya watu uweke kwa WhatsApp directly, weka ile link ya mtu aingie nayo. Before uchukue watu picha, uliza hao, nataka kuwapiga picha, can I? Pata kauli yao, pata ruhusa yao. Kwa sababu digital violence hii ni mambo ya fujo katika mitandao iko, na ina include mambo kama cyber bullying. Mtu tu anaingia katika mitandao moja kwa moja na miguu zake mbili, anaanza kuachilia hapo fataki na risasi, kuattack mwenzake, si jambo nzuri sana. Online harassment. Ona kitumbo kake, ona kichwa yake, kichwa kama barakuli, kichwa popo, tumbo kama ya ng'ombe, matusi, online harassment. Labda mtu amekaa hata ina compromising position, we unachukua uchi ya mtu unaanika kwa mtandao na macho yake. Ndiposa sheria washikadau wanakuja wapole, wamekuja pamoja, wamesema ya kwamba jambo kama hili lazima ikome. Na serikali tu, si hata ya Kenya peke yake, wame come up na policies, wanasema ya kwamba mambo ya cyberbullying must stop. Kuna non-consensual sharing of images, including intimate images. Wewe unachukua picha za watu unaweka katika mitandao, sexual extortion, eti unaonyesha mtu picha zake akiwa na compromising photos, unasema usipotuma hii pesa hii nalipua kwa mitandao kesho asubuhi, watch it. Na kuna bloggers tu wamekuwa notorious, eh? Bloggers tu wamekuwa notorious, wanaongea vitu highly sensitive kuhusu nyumba za watu, kuhusu kazi za watu. Hapana. Sasa hiyo hata kama uko na intelligence ya mtu namna gani, na kuna mtu hiyo vitu itamharibia sifa, itavunja nyumba yake, itamharibia sifa kazini, itamharibia sifa katika jamii. Stop it. Cyber stalking and digital surveillance. Hata hii mambo yetu, kamera imewekwa kila mahali. Hii kamera imewekwa tu kila mahali, wewe unapita kamera inakushika. My friend, hizi vitu inakuja pole pole, itakuja za cases kalikali. Hii mambo tu ya cameras kila mahali, kamera, I don't know, lakini wataalamu wa kisheria wanajua kuchanganua hizi maneno, tutawaleta wachanganue hizi vitu, but these are some of the things yenye United Against Digital Based Violence inatumia ina fight against pale.
We tu unapita kwa barabara ama geti ya mtu ishakukuchukua picha mpaka chini. Sasa wewe unaenda shughuli zako ama makamera tu. Sasa hizi ndio some of the example ya digital based violence, cyber stalking, digital surveillance, digital surveillance na kumulika tu mambo ya kujifanya we ni mtu, mambo hata ya kuphotoshop inaitwa identity theft. Unachukua mwili ya Ojimbi unaweka kichwa ya mtu fulani tofauti. Hey, inaitwa identity theft. Ingine inaitwa doxing pia. Hizi zote ni baadhi ya zile vitu inakiuka haki za watu katika mitandao. Ndiposa siku ya leo after the 16 days of activism, leo sasa ni ile big day, sherehe inakuja kikomo. So kuna hiyo sherehe inapangwa Kenya yote na katika kila county na hata masub county kuna sherehe inapigwa pale, inaitwa marking this day. Actually si sherehe hasa, lakini to mark this day. Na leo mwaka huu kauli mbiu ni United Against Digital Based Violence. Mambo ya impersonation, identity theft, mambo ya doxing pale, mambo ya hate speech inaingia hapa. Hate speech. Wanasiasa, you are notorious in this. Niseme nisiseme. Fire si fire. Na wananchi wakisema sema. Jamaa anashikwa na mori, anamwaga siri ya mtu jamani, na anaanua nguo za mtu jamani, anafichua uchi ya mtu kisiasa, kijamii, kitaalam, mambo kama hayo, mambo ya hate speech, mambo ya kutisha, hata threats ina fall hapa, kwa sababu watu wametumia mitandao kutishana, misogyny, homophobia, xenophobia online, using technology to control or track partners, katika mitandao wapendanao ama wanandoa wametumia tu mitandao kufuata wenzao, inaitwa tracking of loved ones, online grooming, kuna online grooming and exploitation of kids. Hizi zote ni mifano ya digital based violence. So ndio kwa kauli watu wamesema ya kwamba tukuje pamoja tuhakikisha kwamba we are united against digital based violence matters. Online violence causes real world psychological, emotional, social and sometimes physical harm. Wewe unaweka uchi ya mtu pale, umeweka siri ya mtu pale, umeweka mambo ya mtu pale. Ehe. Wewe damage yenye hii kitu itawacha kwa maisha ya mtu. Nimeona hata blogger moja anafuata one of the CSS katika country, katika hii taifa letu, eti walijamiana katika choo. Walisoma katiba katika msalani. Anasema usipofanya hii nita hiyo ni cyberbullying, hiyo ni digital violence. So bloggers tafadhali, bloggers tafadhali, tufanye professional digital work, professional digital work. Mambo ya kuanikana katika mitandao si nzuri. Nimeona kuna taifa moja hapo jana walisema ya kwamba mambo ya mitandao kwa watoto chini ya miaka 16 imepigwa marufuku. Ni nchi gani hapa Europe? One of the countries in Europe washatoa hiyo sheria. So mambo ya hii mambo ya kuanika watu katika mitandao, mambo ya cyberbullying, online harassment, non-consensual sharing of images, sexual extortion, mambo ya cyber stalking, mambo ya digital surveillance, mambo ya impersonation, identity theft, mambo ya doxing, hate speech threats, vitu kama hizo, xenophobia, homophobia, hizo vitu zote, tracking workers, tracking workmates, tracking fellow business people, hii mambo ya online grooming, exploitation of kids, zote it disproportionately affect women, girls in that context. Na unakuta ya kwamba it comes up to one thing, It comes up to one thing, balozi wangu, ni kwamba inawacha vinonda kisaikolojia kwa watu, inawacha vinonda kihisia kwa watu, inawacha vinonda kijamii kwa watu, kijamii kwa watu, and sometimes physical harm. For example, we sasa ona mifano ya tu, though I don't want to speak about it, let me leave that example.
Hii story ya Ann Coletta siongei, watu wenye wanaongea katika mitandao, that is part of what we are fighting today. That's part of what we are fighting today, so stop it. The lady has come publicly na ameapologize. Amecome up publicly na ameapologize. Ngesa ameapologize sana na nimependezwa sana na hii. Amesema, please forgive me Jehovah Lord, I'm so much pain, I regret my action. Amesema God, the battle isn't mine but yours. Amesema siku moja, one day I will tell my story. Na akatuma hata picha moja, akaweka picha ya marehemu, akasema ya kwamba I'm so sorry. So wenye bado mnaenda kuharass yeye, stop it. Leo tunasherehekea siku kubwa sana ya kusherehekea mambo ya United Against Digital Based Violence. Even if you are aggravated in one way or the other, tafuta njia mwafaka ya ku address your issue. Kuna njia mwafaka, njia kamili, njia yenye imepeanwa na jamii na serikali ya Kenya ya ku address such issues. So mambo kama hizo ya kuamu mtu psychologically, kuumiza mtu kisaikolojia, kihisia, kijamii na hata sometimes physically is not good. Wakati nyakati hizi unakuta ya kwamba God forbid watu wako katika accident scene, gari imepata ajali pale ama moto, instead of watu kuokoa maisha, yeye na simu yake anachukua watu vile wameroll kwa ground, vile wamekatwa viungo, vile wamefinywa katikati ya viti na chuma ya gari. No, that is digital based violence, and we are united today against digital based violence. Unakuta ya kwamba balozi mwenzangu, survivors huwa wana face mambo mingi sana. Kuna survivors wa digital based violence wana face shame, aibu, uoga, fear, isolation, upweke, wanakuwa isolated na jamii na wana develop kitu inaitwa long term trauma jamani. So stop it. This might be your brother, this might be your sister, this might be your auntie, this might be your father, this might be your uncle, this might be your boss, this might be your employee at work, this might be your former teacher, current teacher, your student. Ujiulize hiki chenye unasema wewe una feel very nice, unahisi sana, you feel very sweet as you do it. You feel very sweet as you do it. Very sweet. Wewe, take care. Take care because it is bad. Because hata hii watu wanaitwa LGBTQ group wako na haki zao. So as you do it, do it moderately. Do it moderately. Usikiuke haki za watu. Nasema zote tisa, usikiuke haki za watu. Ya kimsingi hasa, baba ya mtu, mama ya mtu, daughter ya mtu, son ya mtu, grandfather ya mtu, grandmother ya mtu, uncle ya mtu, auntie ya mtu, employer ya mtu, employee ya mtu, workmate ya mtu. Wewe, eh? Wewe, eh? Eh? So mambo ya trauma, let's be our brother's keeper. Na pia when we are united against digital based violence, it in a limit participation in online learning, work, digital public life and political dialogue. It threatens freedom, privacy and human rights violations. So being united means collectively being responsible katika platforms, katika government sector, private sector, mashule, mahospitali, workplaces, parents na watu binafsi. Wote wenye tunatumia mitandao kwa njia moja ama nyingine. Usiweke mambo ya mtu kwa mitandao bila hiari yao. Bila hiari yao, no. So leo hakikisha kwamba we kama mtu binafsi, I know kila mtu ako na simu na kuna vile njia moja ama nyingine unatumia mitandao. Hakikisha ya kwamba kila mtu ana feel safe katika mitandao. Hakikisha ya kwamba hii mitandao haina violence, haina fujo kwa kila mtu. Digital spaces are all real spaces, so online violence is real. Hizi ni baadhi ya Campaign messages unaweza weka online leo. Ingia katika mitandao yako hapo, balozi mwenzangu, na useme tu everyone deserves to feel safe online. Weka tu katika hiyo what's in your mind today, andika tu kitu kama hiyo. Andika tu everyone deserves to feel safe online. Wache watu wa comment, they share that, wa comment kwa hiyo, na itakuwa umefanya kazi nzuri sana siku ya leo. Everyone deserves to feel safe online. Weka hiyo iende online. Digital spaces are real spaces, online violence is real violence. Weka message kama hiyo siku ya leo. Digital spaces are real spaces, online violence is real violence. Weka hiyo trend leo. Weka kitu kama silence enables abuse, reporting stops it. Weka kitu kama leo kwa hiyo space yako, kwa hiyo TikTok yako leo, kwa hiyo YouTube yako leo, kwa hiyo Instagram yako leo, any digital space handle unatumia leo, hakikisha ya kwamba weka message kama silence enables abuse, reporting stops it. Weka kama respect, consent and dignity apply everywhere including the internet. Weka message kama hiyo kwa what is in your mind. Weka heshima, ruhusa na hadhima ama hadhi inapatikana kila mahali, hata katika mitandao. Weka message kama cyber safety is shared responsibility. Weka message kama hiyo itrend siku ya leo. Unaweza fanya nini tena kuhakikisha ya kwamba digitally we are safe, eh? Na tumepunguza hizi digital based violence, eh? Unaweza report online harassment or abuse, report, avoid sharing personal information without consent. Hii nimesema. Challenge harmful content and support victims. Tafadhali, tafadhali. Support victims. Kama Ann Ngesa anataka a lot of support leo na kwingineko. Strengthen hata family ya mwenda zake Amimo wanataka, na hiyo tu ni mifano, ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi. Hata sisi katika mitandao hapa, umejua sisi waandishi wa habari, unakuta tu mtu anachukua simu na anapiga, na saa hiyo tuko live kwa TV ama kwa radio ama digital platform kama hii, na anakuabuse on air. Anakutukana kabisa. Tumesuffer vitu kama hizo. So vitu kama hizo, this happens. I know balozi, in one way or the other, wewe ni mtumiaji wa mitandao, kuna vile siku moja umeharibiwa siku na mtu katika mitandao. Though sisi tumefanyiwa training, lakini sometimes it goes beyond. Juu kuna watu wanaenda beyond such. You are prepared to take such like risks, lakini zingine zinakuja na uzito sana. So tuheshimiane katika mitandao. Challenge harmful content and support victims, strengthen privacy settings and digital hygiene. Kuna kitu inaitwa digital hygiene. Let's practice digital hygiene, yani usafi wa kimitandao. For parents and educators, teach digital responsibility and empathy, talk openly about consent and online behavior, encourage safe reporting channels for students. Balozi wangu, katika mashirika, organizations kadha kadhaa, inaweza kuwa kampuni, inaweza kuwa non-governmental organization, inaweza kuwa serikali, inaweza kuwa dini, inaweza kuwa mahali pa biashara. Create policies on online harassment. Kuwa na online policy pale katika mahali pa kazi. Cyberbullying and digital misconduct. Ndio one of the workers akijikuta yeye ako ameabuse hiyo, achukuliwe hatua za nidhamu. Some of it may even end up being gross misconduct na summary dismissal, kuachiliwa kazi kabisa. Kuachiliwa kazi kabisa kwa sababu you are a bully katika mitandao. Provide clear reporting mechanisms wakati kuna swala kama hiyo imefanyika katika mahali pa kazi. Nimesema provide clear reporting, iripotiwe kivipi? Iende kwa HR ama iende kwa HOD, iende kwa and how sensitive is that? Most HRs are trained on this thing. Some supervisors are not very sensitive. I'm not judging, nasema tu, lakini HR ndio ana handle personnel issues. So report, iwe na clear reporting mechanisms, offer digital safety training. Katika serikali Na platforms za serikali, enforce laws criminalizing online abuse, strengthen platform modernization, moderation and accountability. Watu wajibike na wabebe mizigo yao, protect survivors' privacy and rights. Slogans yenye tunaweza tumia leo siku hii ya leo pia ni safe online, strong together. Tumia slogan kama hiyo, safe online, strong together. Your voice matters, your safety matters. End online abuse, unite for digital dignity. Click with respect. I like that. Today, click with respect. Click with respect. Eh? No more silence, no more cyber violence. Eh? So balozi, ukifanya hayo yote tutakuwa tunakuwa each brother's keeper na tutakuwa tunafanya justice to each other. Na leo wacha tufanye kila moja yetu avimbe, eh? Kila moja yetu afurahi katika mitandao, kila moja yetu afurahi. Tumia mtu message yenye itafanya afurahi. Tumia mtu message na iwe leo na continuously message ka picture ka kitu itafanya mtu afurahi katika mitandao. Leo offer counseling kwa mtu katika mitandao, to that family wenye wamesuffer katika mitandao, if we send them a message of hope, there is tomorrow. Na ndio Enos Jonas anatuambia tuvimbe pamoja. Acha nivimbe, acha nivimbe, acha nivimbe. Balozi zote 9 10 ni kwamba tuko katika 89.2 FM, asili yetu, asili yetu. Yes, leo wache watu wafurahi, mtu ajifurahishe jamani. Usihatu watu leo, usihatu mtu leo. We are united against digital violence katika mitandao, digital gender based violence. Inaitwa digital what? Inaitwa digital United against digital based violence. Balozi mwenzangu.
Safi balozi, mambo ni kama hayo katika 89.2 FM. Nafika tamati ya kipindi, imebaki dakika 9 ifike saa 7 kamili. Wacha nigotee tu baadhi ya watu wenye wamenipea company katika hustle yetu. Leo ikiwa ni siku nzuri sana, United Against Digital Based Violence. Samson Nyongesa ananiambia ako ndani, Mwalimu Charles Lwanga ako ndani. Mwalimu Charles Lwanga ako ndani. Wacha tu ni wasample tu wote wenye wako ndani ni wagotee gotee gotee gotee, ni wagotee wote ili mambo iwe nzuri. Ni sample tu baadhi katika mitandao. Naona pia kuna mwingine anaitwa nani? Presenter John ako ndani, Richard Betsy ako ndani, Kamusa Ronald ako ndani, Charles Lwanga pia amerudi katika hiyo awamu nyingine, ako tuned in to 89.2 FM hustle yetu. Mambo ni safi sana. Timothy Ngaira ako ndani, Peter Kandia ako ndani, MC Luka ako ndani, Sylvester Dina Murunga ako ndani, Simon Gitobu ako ndani. Safi sana balozi. Nakuru Town nasikiliza. Dan Boy anasema niko ndani, locked. Dan Boy ako locked in katika 89.2 FM. Mambo ni chonjo kabisa katika mitandao yetu hii ya 89.2 FM. Leo ikiwa ni United Against, Baraka Basiwa ako ndani na Dan Boy ako ndani, United Against Digital Based Violence. Mpaka hapo kesho balozi wangu, keep it safe, be a brother's keeper, make our internet mitandao weka violence free. Thank you very much. Mpaka hapo kesho, muwe na siku njema. Ndiposa tunasema ni wewe na mimi daima.